Karibuni wapendwa, leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona nikabu kama unavyoiona hiyo kwenye screen. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo jinsi ya kukata nikabu hii, kwanza unatakiwa uwe na kipande chako hiki ambacho kitakuwa na urefu wa inchi 29 na kwa upande wa upana itakuwa na upana wa inchi 15. Kwa hiyo utakapokunja mara mbili kipande hiki, ukikikunja mara mbili utakuwa na urefu wa inchi 14.5 na utakuwa na upana wa inchi 15. Kwa baada ya kumaliza hapo, unachotakiwa kufanya ni kukata kipande chako cha mikanda ambacho kitakuwa na urefu wa inchi 19.5 na kitakuwa na upana wa inchi 5 kamili. Baada hapo sasa, sehemu ambayo imejikunja ile utakwenda utashona kwa robo inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Baada ya kumaliza kushona upande mmoja, utakwenda utashona na upande mwingine. Na baada ya kumaliza pande zote mbili, kwa hiyo juu kule kutakuwa na uwazi. Sehemu ambayo kuna uwazi utakunja mara mbili kama hivi, na baada ya kukunja mara mbili utaweka alama katikati. Baada ya kuweka alama kati, utapima uwazi wa uso ambao itakuwa ni inchi 10. Kwa utapima huku inchi 5 na huku inchi 5, upande wa kulia inchi 5 na kushoto inchi 5. Na baada ya kumaliza hapo, kutoka pale ambapo tumepima uwazi, utakwenda utapashona kama hivi ambavyo unaniona. Kwa pale ndo utakuwa uwazi wetu wa nikabu. Baada ya kumaliza hapo, utakata ile nusu inchi ambayo tumeshona kama hivi. Hakikisha hukati nyuzi ile ambayo umeshonea ili wakati wa kugeuza iwe rahisi. Kwa baada ya kukata, utageuza kipande chako kama hivi. Baada ya kumaliza kugeuza, nikabu yako itaonekana kama hivi. Kwa hizi ni hapa ni sehemu ya ile inchi 10 ambayo tumeshona na huku ni ile sehemu ambayo tumeachia. Kwa utagongea nyuzi kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Utagongea kuanzia pale ile inchi ambazo tumeziacha pale ambapo tumeshona, utakwenda utagongea nyuzi nikabu nzima. Kwa baada ya kumaliza kugongea nyuzi, kinachofuata sasa tunakwenda kwenye mikanda. Kwa upande wa mikanda, utakunja kitambaa chako cha mikanda mara mbili ili uweze kuweka alama katikati. Kwa baada ya kukunja vizuri mara mbili, hakikisha havipishani ili uweze kupata nikabu yako imekaa vizuri. Kwa utaweka alama katikati kama hivyo, na baada ya kuweka alama utakuja utapima kipande chako cha chini. Ukipima unapata inchi 14. Kwa baada ya kupata inchi 14, utakuja sehemu ambayo umeweka alama ile inchi 14 utaigawanya mara mbili. Kwa upande mmoja utaweka inchi 7 kama hivyo ambavyo unaniona. Kwa utapima inchi 7 upande wa kulia na utapima inchi 7 upande wa kushoto. Baada hapo utaanza kuja kushona mwisho kabisa wa mkanda wetu. Tutakuja kushona kuanzia mwisho wa mkanda kama hivyo hadi pale kwenye inchi 7 tulipoweka alama. Baada ya kufika pale tulipoweka alama, kwa hiyo utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Na baada ya kumaliza hapo sasa, kinachofuata utakwenda utashona na upande wa pili kama tulivyoshona upande wa kulia. Baada ya kumaliza kushona sehemu zote mbili, kinachofuata utageuza mikanda yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nageuza, ndivyo utakavyogeuza. Baada ya kugeuza sasa, utachukua kipande chako cha chini na kufanya kama hivi. Utaweka pale alama ya kipande cha chini na cha mikanda kinatakiwa kilingane, na baada hapo utakuja utachukua kipande chako cha chini na kubana pini ili tuweze kushona. Baada ya kuhakikisha umebana vizuri na pini, utakuja kwenye mashine yako na utakuja kushona. Hii nikabu huwa inawekwa na stiff ukiwa unataka, lakini kwa hapa wakati na rekodi ilikuwa umeme umekata, kwa hiyo sikuweza kukata stiff. Kwa baada hapo utakuja kwenye mashine na utashonea kama hivi ambavyo na kuonyesha, ndivyo utakavyoshonea. Utashona mwanzo katikati pale ambapo tumeanzia hadi mwisho wa mkanda wako kama hivyo. Kwa baada ya kumaliza kushona upande mmoja, utakuja utamalizia na upande wa pili ambao umebaki, utakuja nao utashonea kama hivyo ambavyo unaniona mimi nashonea, ndivyo na wewe utakavyoshonea. Kwa hivi ndivyo inavyoshonwa, ndivyo inavyokatwa na kushonwa nikabu. Kama una swali lolote au kama kuna design ya nikabu nyingine unataka kujua, basi tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kudownload, kusubscribe na kushare. Asanteni sana.